Hii ni Arusha One TV, jina langu ni Awadh Rashid. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka hapa. Shirika la habari la Marekani la CBS limeripoti kuwa jeshi la Marekani kitengo cha anga litosita kuingia Ukraine iwapo itazuka vita kati ya Urusi na NATO. Makamanda wa jeshi la anga la Marekani kwa sasa wanaendesha luteka kali za kijeshi huko nchini Romania, karibu kabisa na mpaka kati ya nchi wanachama wa NATO na Ukraine. Makamanda hao wameliambia shirika la habari la CBS kuwa wako tayari kuvuka kuingia Ukraine ikiwa tu mapigano yataongezeka, bila kufafanua nini kitasababisha hilo au ni ikiwa NATO itashambuliwa. Makamanda hao wamefafanua zaidi kuwa kupelekwa kwao barani Ulaya kwa sasa toka vita vya pili vya dunia ni kwa ajili ya kulinda eneo la NATO. Kanali Edwin Matiades anayeongoza brigedi ya pili ya kitengo cha jeshi la anga nchini Romania amesema, tunafuatilia kwa karibu shughuli zote za jeshi la Urusi huku tukijiandaa dhidi ya kile wanachofanya. Duru kutoka Urusi zinaashiria kuwa takriban wanajeshi 4700 wa Marekani kutoka kambi ya jeshi ya anga huko Kentucky wametumwa huko Ulaya. Mwishoni mwa mwezi Juni, katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg amesema kuwa muungano wa kijeshi wa NATO unaoongozwa na Marekani umejiweka katika hali ya tahadhari kutoka askari 40,000 hadi askari 300,000. Tangu kuanza kwa operesheni ya kijeshi ya Urusi nchini Ukraini mnamo mwezi Februari, Ukraini imekuwa ikipokea msaada mkubwa wa kijeshi kutoka kwa nchi za Magharibi, jambo ambalo Moscow imekuwa ikikosoa mara kwa mara. Huku hayo akijiri, rais wa Belarus Alexander Lukashenko amesema hakutakuwa na vita vinavyohusisha Belarus, isipokuwa anaona mataifa mengine anataka kupigana na serikali ya Minski. Matamshi ya Lukashenko yanakuja wakati ambapo kuna madai yanayohusisha wanajeshi wa Belarus kujiunga na Urusi katika operesheni yake ya kijeshi nchini Ukraine. Akizungumza na shirika la utangazaji la Belarusi siku ya Ijumaa, Lukashenko amesema na ninanukuu, hatuendi popote, hakuna vita wala hatuhitaji hilo. Akiulizwa maoni yake kwamba alikuwa kwenye orodha ya watu wanaotafutwa nchini Ukraine, Lukashenko amesema kwa ufupi na ninanukuu, naweza kusema nini? Niko hapa, wacha waje wakitaka. Hiyo Alhamisi, idara ya ujasusi ya Ukraine SBU ilitangaza kumweka katika orodha ya watu wanaotafutwa sana na idara hiyo rais wa Belarus Alexander Lukashenko. Ijumaa iliyopita, Lukashenko alitangaza kutumwa kikosi cha pamoja cha Urusi na Belarusi mpakani mwa nchi yake kwa kile alichosema ni mvutano kuongezeka katika sehemu za mipaka ya Belarus na Ukraine. Mapema mwezi Oktoba, serikali mjini Minsk ilishutumu Kiev kwa kupanga na kuandaa shambulizi ambalo lingehusisha kutekwa kwa baadhi ya maeneo ya Belarus. Hata hivyo, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alipinga vikali madai hayo, huku akitoa wito kwa nchi zilizoendelea kiviwanda, yani G7, kutuma waangalizi wa kimataifa kwenye mipaka ya mataifa hayo mawili ili kuzuia uchokozi. Huku hayo akijiri, jeshi la Marekani limeonya juu ya Urusi kuandaa kufungua mstari mwingine wa mapigano dhidi ya Ukraine kutokea Belarus. Kwingineko ni kuwa baadhi ya maafisa wa usalama nchini Ukraine wanapendekeza kupigwa marufuku kwa lugha ya Kirusi nchini Ukraine, kwani inadaiwa kutumiwa na Moscow kama propaganda kwa wa Ukraine. Mkuu wa baraza la usalama wa kitaifa nchini Ukraine Alexei Danilov amesema na nanukuu, lugha ya Kirusi si chochote bali kipengele cha propaganda za adui kwa fikra za watu wetu, mwisho wa kunukuu. Afisa huyo badala yake amependekeza wa Ukraine kujifunza lugha ya Kiingereza badala ya Kirusi. Angalia, hatutaki chochote kutoka kwao, kwa nini hatuachi peke yetu? Aliuliza afisa huyo. Kulingana na sensa ya mwaka 2001, takriban wa Ukraini milioni 14.3 sawa na asilimia 29 ya wananchi wote wa Ukraini wanazungumza lugha ya Kirusi kama lugha yao ya kwanza. Wengi wa wazungumzaji wa lugha hiyo wanaishi maeneo ya mashariki na kusini mwa nchi ya Ukraine, na tangu mapinduzi ya mwaka 2014 yaliyomwondoa kiongozi aliyekuwa akiegemea upande wa Urusi, Moscow imekuwa ikilaumu serikali ya Kiev kwa kuwabagua watu wanaozungumza Kirusi. Rais wa Urusi Vladimir Putin hivi majuzi alionya nchi yake dhidi ya kuchukua tahadhari kutoka kwa wale wanaojihusisha na kufuta utamaduni. Akizungumza na vyombo vya habari huko Kazakhstan hivi karibuni, Rais Putin aliweka wazi kuwa karibu watu milioni 3 wa Ukraine wanaishi nchini Urusi. Tunawezaje kukataza lugha na utamaduni wao? Hatuna wazo kama hilo, alisema Rais Putin. Akizungumzia ripoti ya mwanaume mmoja kutozwa faini huko Moscow kwa kukutwa akisikiliza muziki wa Kiukraine kwenye gari lake, Rais Putin alisema majaribio ya kupiga marufuku lugha ya Kiukraine nchini Urusi yalikuwa haramu. Huku hayo akijiri, wizara ya mambo ya kigeni ya Hungary imekataa mpango wa Umoja wa Ulaya wa kutaka Urusi ishindwe katika operesheni yake nchini Ukraine, na badala yake wizara hiyo imesema umoja huo unahitaji amani na sio mzozo wa muda mrefu. Kamishna wa mambo ya ndani wa umoja huo Ylva Johansson wiki hii alitoa msimamo wa umoja huo kusimama na Ukraine hata kama itahitajika muda mrefu, huku akisisitiza kuwa kumaliza mzozo huo kwanza Putin lazima apoteze. Akijibu kauli hizo, katibu mkuu wa wizara ya mambo ya kigeni wa Hungary Tamas Mészáros Amemshutumu Johansson kwa kutoa taarifa hatari inayohusisha mwisho wa mgogoro huo na mashambulizi ya kijeshi. Msimamo huu wa kuunga mkono vita wa Brussels unapanua mzozo. Hii ni hatari sana na haikubaliki, alisema katibu mkuu huyo wa Wizara ya Mambo ya Kigeni wa Hungary. Katibu mkuu huyo wa Wizara ya Mambo ya Kigeni wa Hungary amesisitiza msimamo wa serikali ya mjini Budapest kwamba tunahitaji amani ya haraka badala ya vita vya muda mrefu. Amani inahitaji usitishaji wa vita na mazungumzo yaanze mara moja, alikazia afisa huyo. Hungary ni moja nchi wanachama wa Umoja wa Ulaya iliyokataa kuegemea upande wowote tangu kuzuka kwa vita nchini Ukraine. Waziri Mkuu wa Hungary Viktor Orban amekataa kupeleka silaha nchini Ukraine na mara nyingi amekuwa akivikosoa vikwazo vilivyowekwa na EU dhidi ya Moscow. Moscow imekuwa ikilaumu Kiev kwa kudhoofisha uwezekano wote wa suluhu katika mzozo huo. Mapema mwezi huu, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alitia saini hati rasmi ya haiwezekani kufanya mazungumzo na Rais wa Urusi Vladimir Putin, hatua iliyofuatia baada ya Putin kutia saini hati za mikoa minne ya Ukraine iliyojiunga na Urusi mwanzoni mwa mwezi Oktoba. Na sasa tuelekee huko Paris ambapo baada ya kushuhudiwa kwa maandamano makubwa nchini Ufaransa, rais wa nchi hiyo Emmanuel Macron amesema kuwa Ufaransa inakusudia kujiondoa kwenye mkataba wa nishati wa Ulaya ili kuharakisha mabadiliko ya kijani katika sekta ya nishati. Rais Emmanuel Macron pia ameikosoa Marekani kwa bei ya juu kwenye bei ya gesi yake inayouza Ulaya, akidai kuwa gesi ya Marekani ni mara 3 hadi 4 zaidi ya gharama za soko la ndani la Marekani. Rais Emmanuel Macron amesema kuwa anapanga kuendelea na mazungumzo na Moscow ili kuleta mwanzo wa mazungumzo kati ya pande hizo mbili zinazozozana. Hatuwezi kuilazimisha Ukraini ni wakati gani inapaswa kuanza mazungumzo na Urusi, lakini lazima tuendeleze mazungumzo na kila upande, alisema Emmanuel Macron, na kuongeza kuwa lengo la Ufaransa ni kuishi msimu wa baridi bila gesi ya Urusi. Wakati hayo wakijiri, wananchi wa Bulgaria wameandamana wakipinga hatua nchi hiyo kuipatia Ukraine msaada wa kijeshi. Na huko Ujerumani, mfumuko wa bei umefikia asilimia 45.8, rekodi ya kihistoria kutoka mwaka 1949. Tuhitimishe rubaa za kimataifa kwa kuangazia yanayovuma katika uwanja wa vita, ambapo Urusi imeanzisha awamu nyingine mpya mashambulizi kwa kutumia roketi kwenye mikoa ya Kiev, Chernihiv, Poltava, Zaporozhia, Sumi na Kharkov mapema leo. Kwa mujibu wa Penyenye, miundombinu muhimu katika miji ya Odessa na Kiev inawaka moto, huku picha na video zikikosekana kutokana na uhaba wa umeme nchini Ukraine baada ya hivi karibuni Urusi kushambulia vituo vya nishati vya taifa hilo. Kutokana na kukatika kwa umeme nchini Ukraine, shughuli nyingi zimesimama, ikiwemo huduma za usafiri za mwendokasi ambazo zimesitishwa kutokana na kukosekana kwa umeme. Jina langu ni Awadhi Rashidi na hii ni Arusha One TV. Usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka hapa.
101.7